Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kabla sijakupeleka kwenye uwanja wa kivita, nikwambie viongozi wa ulimwengu wametoa wito wa amani katika Mashariki ya Kati na Ukraine katika mkutano wa kilele wa BRICS nchini Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin, ambaye ndiye mwenyeji wa mkutano huu, amewaambia washiriki kuwa anakaribisha maombi ya wanaotaka kuwa wapatanishi katika mzozo wa Ukraine. Mkutano huo wa karibu viongozi 20 wa ulimwengu katika mji wa Kazan ndilo jukwaa kubwa kabisa la kidiplomasia kuandaliwa na Urusi tangu Putin alipoamuru wanajeshi kuivamia Ukraine mwaka 2022. Rais wa China Xi Jinping amewaambia mkutano huo wa kilele kuwa lazima mapigano yasitishwe nchini Ukraine. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi pia ametoa wito wa amani. Kuhusu Mashariki ya Kati, Rais wa Iran Masoud Pezeshkian amewahimiza wanachama wa BRICS kutumia uwezo wao wote wa pamoja na kibinafsi kumaliza vita katika ukanda wa Gaza na nchini Lebanon. Rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva ametoa wito wa kupunguzwa mvutano Mashariki ya Kati nchini Ukraine. Vile vile, Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban ameufananisha Umoja wa Ulaya na uliokuwa Umoja wa Kisovieti na kuwatolea wito watu wa nchi hiyo kuupinga kama walivyoipinga Urusi mwaka 1956. Amesema haya alipotoa hotuba kwenye maadhimisho ya kumbukumbu ya uasi wa Hungaria dhidi ya uvamizi wa Sovieti ambao hata hivyo ulidhibitiwa vikali na wanajeshi wa Urusi. Karibu watu 3,000 waliuawa na 20,000 walijeruhiwa. Anasema kwetu sisi somo la mwaka 1956 ni kwamba lazima tupiganie jambo moja tu kwa ajili ya Hungaria na kwa uhuru wa Hungaria, aliwaambia maelfu ya watu katika mkutano wa hadhara huko Budapest. Orban anayefahamika kwa kuwa na uhusiano wa karibu zaidi na Rais Vladimir Putin wa Urusi kuliko kiongozi mwingine yoyote wa Ulaya, amekuwa akiukosoa umoja huo kutokana na kuendelea kuiunga mkono Ukraine inayopigana na Urusi. Vile vile, mgogoro wa Ukraine ni suala muhimu la ajenda ya Urusi, lakini mbali na kuwa suala kuu la BRICS, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema akijibu swali kwa nini tamko la mkutano wa Kazani lilizingatia kidogo suala la Ukraine. Anasema kwa sababu sio suala kuu la BRICS, sio kabisa. Ndio, hili ni suala muhimu la ajenda ya Urusi, lakini ni mbali na kuwa suala kuu la BRICS na likiakisiwa sawasawa kama ilivyo inapaswa kuwa katika ajenda ya BRICS, alisema katika maoni yake kwenye kituo cha radio cha Mayak. Vile vile, ugavi wa silaha za Korea Kusini kwa Ukraine hautaweza kubadilisha matokeo ya operesheni maalum ya kijeshi. Balozi wa Urusi mjini Seoul Georgy Zinoviev anasema ugavi wa Seoul wa silaha hatari kwa Ukraine haungebadilisha matokeo ya mzozo, lakini ungebadilisha hali ya uhusiano kati ya Moscow na Seoul na ungevunja matarajio ya kurejeshwa kwao, alisema katika mahojiano na Chosun Ilbo kila siku, akitoa maoni yake kuhusu ripoti kuhusu uwezekano wa Korea Kusini kusahihisha msimamo wake kuhusu suala hili. Hadi sasa Korea Kusini imekuwa ikiipatia Ukraine usaidizi wa kifedha na kibinadamu, lakini haijatoa silaha hatari. Baada ya ujasusi wa Korea Kusini kusema kuwa Korea Kaskazini tayari imeanza kutuma wanajeshi nchini Urusi, Seoul iliahidi kuchukua hatua za kukabiliana na hali hiyo. Vyombo vya habari vya ndani viliripoti vikitoa vyanzo kwamba viongozi wa nchi hiyo wanaangalia kuimarisha msimamo wao juu ya usambazaji wa silaha kwa Ukraine kulingana na maendeleo ya hali, kutoka kwa kuendelea na usaidizi bila vifaa vya silaha hadi uhamisho wa silaha hatari. Mwanadiplomasia huyo wa Urusi alibainisha hata hivyo kwamba hana taarifa rasmi kuhusu kutumwa kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini nchini Urusi. Anasema siwezi kuthibitisha ripoti hizi. Alisema katikati yangu kile ambacho kimetolewa kama ushahidi wa hii si ya kushawishi. Kulingana na Zinoviev, kampeni ya hali ya juu ya Ukraine kuhusu ripoti kama hizo inatokana na hali yake ya kukata tamaa na inalenga kusukuma washirika wake wa magharibi kuongeza msaada. Katibu wa habari wa rais wa Urusi Dmitry Peskov alisema mnamo Oktoba 10 kwamba madai juu ya ushiriki wa jeshi la wananchi wa Korea katika operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine yanaonekana kama udanganyifu mwingine wa vyombo vya habari. Vile vile, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imetangaza kuwa vikosi vya wanaanga vya Urusi vimeharibu kivuko cha Kiukraine cha mto Oskol magharibi mwa Kupiansk Uzlovoy katika mkoa wa Kharkov. Shirika hilo pia limesema kuwa vikosi vya Ukraine vinapoteza njia zao zilizobaki za usambazaji kutokana na hatua za wanajeshi wa Urusi. Wizara ya Ulinzi ilitoa picha zinazoonyesha uharibifu wa mto Oskol unaovuka magharibi mwa mji wa Kupiansk na Uzlovoy katika mkoa wa Kharkov na vikosi vya anga vya Urusi.
Shukrani kwa kazi ya ustadi ya anga ya Urusi, Ukraine imenyimwa njia zake zilizobaki za usambazaji. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, vikosi vya Urusi vimesonga mbele katika baadhi ya sehemu za mstari wa mbele kuelekea Kupiansk na vinazunguka kundi la wapiganaji la Ukraine huko Kurilovka. Mtaalamu wa kijeshi Andriy Marochko anasema siku ya Alhamisi. Kwa kawaida kikundi cha vita cha adui kilichowekwa Kurilovka kinaweza kuzingirwa, alisema, akibainisha kuwa uvamizi huu uliwezeshwa na kusonga mbele kwa vikosi vya Urusi katika baadhi ya sehemu za eneo hilo la mstari wa mbele. Kamandi ya jeshi la Ukraine inapaswa kuchukua hatua ya haraka kwa kundi lake la vita lililoko Kurilovka kwa sababu vikosi vya Urusi vinaweza kukata njia kuu za usambazaji za adui na kuwazuia wanajeshi wa Ukraine waliojikita mashariki mwa Kupiansk hata bila kuizingira kikamilifu, alisema. Vile vile, hali katika safu nzima ya mawasiliano bado ni ngumu kwa jeshi la Ukraine. Mkuu wa wanajeshi anasema hali ya mbele inasalia kuwa ngumu. Hapo awali, kanali mstaafu wa huduma ya usalama ya Ukraine Oleg Starikov alipendekeza kuwa vikosi vya kijeshi vya Ukraine vilikuwa vikionyesha dalili za kuanguka kwa sehemu ya mstari wa mbele. Kulingana na yeye, kutatua matatizo ambayo yamejitokeza kwenye mstari wa mawasiliano kunahitaji rasilimali na askari wenye motisha ambao wana uhaba katika jeshi la Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukisalia hapo hapo kwenye uwanja wa kivita kwingineko ni kwamba baadhi ya nchi za NATO zikiwemo Marekani na Ujerumani zinasita kufikia matakwa ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ya kutaka kualikwa mara moja kujiunga na muungano huo kutokana na wasiwasi wa kuzusha mzozo wa moja kwa moja na Urusi. Politico imeripoti ikitoa mfano wa maafisa wanne wa Marekani na NATO na wanadiplomasia ambao hawakutajwa. Kulingana na wao, Ujerumani na Marekani zinaongoza katika orodha ya wale wanaochelewesha uandikishaji wa Kiev katika umoja huo. Nchi kama Ubelgiji, Slovenia na Uhispania zimejificha nyuma ya Marekani na Ujerumani, zina sita sita. Politico ilimnukuu afisa wa muungano ambaye hakutajwa jina akisema Hungaria na Slovakia pia zinapinga kutawazwa kwa Ukraine. Kulingana na chanzo kingine, nchi za umoja huo zinaunga mkono kujitoa kwa Ukraine kimawazo tu na zingepinga kwa dhati ikiwa kweli itatokea. Kulingana na gazeti hilo, wanachama wakuu wa muungano huo wanachelewesha mwaliko wa Kiev kwa sababu wana wasiwasi wa kunaswa katika vita na Urusi. Kulingana na mwanadiplomasia mwingine, utawala wa rais wa Marekani Joe Biden unaamini kuwa nchi nyingi za Umoja wa Ulaya hazingeuza au hazingeunga mkono kujitoa kwa Ukraine katika NATO katika siku za usoni. Wakati huo huo, mwaliko unaowezekana kwa Kiev pia utahusishwa na mageuzi yanayohitajika kupambana na ufisadi ndani ya Ukraine, chanzo cha gazeti hilo kilisema. Hapo awali, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alifichua mpango wake wa kusuluhisha mzozo na Urusi. Inajumuisha mahitaji ya kukaribisha mara moja Ukraine kwa NATO. Hivi sasa kambi hiyo inajumuisha nchi 32, Ufini ikawa mwanachama 31 wa NATO, wakati Uswidi ikawa ya 32. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.